Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema biashara masaa 24 itafanyika katika mkoa mzima wa Dar es Salaam na kuwataka wafanyabiashara katika soko la Temeke, Stereo na Tandika kujiandaa kwa ajili ya fursa hiyo kwa kulipa kodi na tozo mbalimbali ili kujenga uchumi wa nchi. Aidha, Chalamila amemwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kuendelea kufanyia kazi miundombinu muhimu kama kufunga taa ili kuwezesha mpango wa biashara kwa masaa 24 kufanyika.
Kwa hiyo ndugu zangu, biashara saa 24 ni must. Wapo wanaweza kutukosoa, lakini kuanza ni kugumu. Tunaamini tukianza mambo yatakuwa mazuri. Leo kuna mabasi yanawaleta wenzetu kutoka Kongo, kutoka Zambia, kutoka Malawi, wanafika hapa usiku. Sasa maduka yakiwa yamefungwa, ndio ule asubuhi na mchana foleni inakuwa kubwa, kwa sababu usiku mzima tulilala. Kwa hiyo tuamke tufanye biashara saa 24. Na zaidi tuendelee kutoa vikwazo kama nilivyosema awali, ili wafanyabiashara mwisho wa siku iwe kama miji ya kule Thailand, iwe kama miji ya kule Bali, Indonesia, iwe ni kama miji mingi leo inafanya kazi usiku na mchana, na watu wanapata pesa, wanakwenda kulala wakiwa na pesa, na wanaweza kuhudumia familia zao wakiwa na pesa. Familia inaweza kuwaheshimu kwa sababu wana pesa, na pesa inaweza kutatua mambo mengi kwa sababu wana pesa. Lakini usipokuwa na pesa, kwa kweli maisha yanakuwa magumu. Unaweza kuwa unapangiwa vitu vingi kwa sababu ya unyonge tu ya hela. Huna hela, ina jeuri, lakini iwe jeuri njema, sio jeuri mbaya mbaya, jeuri njema. Jeuri ya kusema hapa nataka nibomoe, nijenge gorofa, niweke maduka, niweke mall, niweke hivi, watu waajiriwe, tuweke viwanda. Hiyo ndio jeuri ya pesa, sio ile pesa ya kula wewe peke yako na kuanza jeuri. Hapana, jeuri ya pesa iwe ni ile inayoweza pia kusababisha wengine kupata ajira na wakawa na wao na mchango mkubwa kwa taifa lao. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Hii Dar es Salaam, nataka niwaambie ni ukweli, mpo katikati kwenye moyo wa Dar es Salaam. 3,000 gharama ya takataka kwa mwezi ni shilingi 100 kwa siku. Yaani ni aibu hata kuizungumza mara tatu, kwa sababu kipindupindu kikienea hapa, hata kikitokea hapa kwenye haya maduka, Tandale hii Tandale yote hii nini, Tandika yote inafungwa yote, yote inafungwa yote. Gharama ya magonjwa yatokanayo na uchafu ni kubwa kuliko shilingi 3,000. Lakini kwa sababu wengi tumezoea tu kutokuwa wasafi, yani tumezoea tu kutokuwa wasafi.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.